Haleluya.
Amen.
Sisi tutafanana na yeye.
Amen.
Alivyo yeye ndivyo tulivyo sisi.
Amen.
Waeleze watu habari za Yesu.
Amina.
Niko hapa namtangaza Yesu.
Ndiyo.
Nimeacha kila kitu kwa ajili ya Yesu na kuachilia na wewe hiyo neema katika jina la Yesu.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye umetendewa jambo na Mungu, karibu mshuhudie Mungu.
Dada, unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Caroline Opio, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwana wa Repohim.
Ndio. Karibu dada Caroline. Mungu wa madhabahu hii amekutendea kitu gani?
Nina shuhuda mbili.
Ndio.
Moja, kama wiki 3 zilizopita hivi nilisafiri kwenda Moshi, namshukuru Mungu nilifika salama. Na wakati narejea hivi, kwa sababu nilitumia usafiri wa treni, wakati narejea hivi behewa la mwisho la mizigo liliweza kuachia reli likaanguka likaenda chini, lakini behewa ya mabiria tulikuwa salama, tukupata tatizo lolote.
Ndio. Likangu.
Namshukuru Mungu akatufikisha salama na mizigo yetu iliweza kufika salama.
Weka makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unapokuwa katika mwavuli wa kinabii, neema ya kinabii inatembea pamoja na wewe. Huwezi kuelewa tu, lakini kuna jambo ambalo limefanyika kwa ajili yake. Aha.
Ushuhuda wangu wa pili pia napenda kumshuhudia Mungu wa Repohim kwa kuwa hajaniacha tangu nianze kumjua.
Ndio.
Namshukuru Mungu wa Nabii Oliver na nakupenda sana mama kwa msaada wake na maombi yake kwenye maisha yangu.
Amina.
Januari niliweza kupata kazi baada ya kupoteza kazi ya mwanzo baada ya mama yangu kufariki. Nilimuomba, niliweka kama niseme dili na Mungu, nikaambia Mungu, nilielekea nyumbani. Sasa wakati narejea hivi nikasema Mungu, nimepoteza kazi ya kwanza na pia nimepoteza mama. Sasa wakati narejea Dar es Salaam, naomba Mungu nifanikishe nipate kazi nyingine. Nikamwambia Mungu wa Repohim, naomba unipatie kazi.
Mungu wa Repohim.
Ndiyo, nikamwambia ukinipatia kazi, mshahara wangu wa kwanza na kuahidi nitakupatia wewe kama shukurani.
Kwa hiyo umefanya nadhiri na Mungu.
Ndiyo, nilifanya, ilikuwa ni Januari, nikafanya nadhiri na Mungu.
Aha. Ndio.
Nikamwambia nitakutolea sadaka, nitakutolea fungu la 10 kwenye ule mshahara wangu wote nitakutolea kama shukurani.
Amina.
Nilifanya dili na Mungu na kweli Mungu alikuwa mwaminifu. Wakati nimerejea huku Dar es Salaam, Mungu alifanikisha kupata kazi ambapo nilikuwa nikifanya. Yaani kihivyo tu nilipofika tu vile bosi wangu yule nilikuwa nimeenda kuomba ajira pale, akaniambia kwa sasa sina secretary, aliondoka. Kwa hiyo kuna mambo yalitokea nikamsimamisha pia na meneja wangu hapa, matatizo yalitokea ofisini nikasimamisha kazi. Sina mtu wa kufanya hapa kazi ofisini kwangu. Kwa hiyo akanipatia ajira tu kihivyo.
Yaani kirahisi tu.
Ndio alikuwa anifahamu.
Kirahisi tu.
Sikupeleka hata barua, kihivyo tu.
Kirahisi tu.
Na anasema siku hiyo alifanya interview karibia na watu 7.
Amen. Aha.
Nilifanya kazi lakini kwa historia bosi wangu alikuwa kaagi na wafanyakazi. Yaani mtu akifanya kazi wiki 2 mwezi mmoja sekretari wake anamfukuza. Yaani kihivyo tu.
Aha.
Mtu aliyefanya kwa muda mrefu alikuwa ni binti moja alifanya kwa mwezi mmoja. Yaani ni historia yake.
Mwezi.
Lakini sikujua kwamba ile sadaka yangu ilikuwa kama niseme padlock, kama kufuli iliweza kumfunga. Kwa sababu niliweza kufanya kazi kwa muda mrefu na yeye. Alikuwa na makwazo mengi kama mwanadamu, ana hasira za haraka, lakini mimi nilikuwa akinikosea, nikikosea namuomba msamaha najishusha. Kwa hiyo tukajikuta tunaendelea. Ilipofika mwezi wa 7, kuna siku aliniambia naweza kufanya, yani yuko siku nitakufanyia birthday. Tunahitaji birthday. Nikamwambia nini? Akaniambia umeweza kufikisha ni miezi 6 sasa ofisini. Ni kitu kwamba yani hana historia kukaa na wafanyakazi kwa muda mrefu.
Yaani haijawahi kutokea kwake mfanyakazi kufikisha miezi 6.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Neema iliyokubeba. Hebu iweke makofi kwa ajili ya neema hiyo. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema sana.
Mimi ndio nilikuwa mfanyakazi wa kwanza. Kingine tena ndani ya hizo wiki 3 wakati nataka kuelekea nyumbani nilikuja kwa mama tena.
Ndio.
Kuna tatizo lilitokea ofisini, kuna ripoti nilizichanganya, ripoti ya huku nikaweka huku, mawasiliano hivyo, kwa sababu ni mtu wa hasira za haraka. Siku pia alikuwa na hasira za haraka sana, akaja akajaribu kufanya nini mawasiliano, ripoti zilikuwa zimechanganyana. Siku hiyo akasema kafanya tu maamuzi. Mimi kuanzia na wewe kuanzia leo kazi basi. Akaniachisha, akanisimamisha hivyo. Akaniambia lakini kuna binti nitamleta hapa atakuwa anafanya nisaidie kwa sababu niko busy na mambo yangu.
Ndio.
Utamfundisha kwa ndani ya wiki moja na ndani ya wiki hiyo nitakulipa, baada ya hapo utaweza kuendelea na maisha yako. Nikamwambia hamna tatizo, sikuwa na kinyongo chochote.
Ndio.
Nilikuwa na moyo safi tu, nikasema mimi nitafanya hivyo, usijali, nitamuelekeza taratibu zote za ofisini. Lakini kabla sijaondoka kuna siku nikakumbuka, nikafanya ndani ya ile wiki moja nikamuelekeza yule binti. Nikasema wakati Mungu amenipatia kazi nilikutolea sadaka ya shukurani. Nikakumbuka siku moja Pastor Pima alisimama hapa aliongelea kuhusiana na swala la, alitolea ushuhuda kuhusiana na masuala ya mabomba, sijui kitu kama hicho kule shambani kwake. Alikuwa alimgharimu pesa nyingi lakini Ni fake, ameharibika, lakini bado akaja akamshukuru Mungu, akamshuhudia Mungu.
Yes.
Nikasema hata mimi pia nilipopata hii kazi nilimshukuru Mungu, nikamshuhudia Mungu. Na pia kazi pia imeisha. Wacha pia nikamshukuru Mungu hivyo hivyo. Nikaja nikamueleza mama, nikamtolea Mungu sadaka ya shukurani hivyo, akaniombea, akaniambia utaenda nyumbani watakushangilia, watakufurahia. Kweli nilienda nyumbani, lakini kabla sijafika sasa nyumbani, nikamwambia bosi, mimi hapa vitu vyangu baadhi nitaviacha, nikirudi huku nitakuja huku Dar es Salaam nitaendelea nitafute mishe nyingine. Siwezi kuishi Moshi, huku nitaendelea Dar es Salaam, nitatafuta kazi nyingine nitapata.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema tena nitatumia usafiri wa train. Sasa wakati nimefika pale stesheni, wakati hata sijaondoka, sijaacha Dar es Salaam, sijaacha hata jiji, akanipigia simu, vipi Caroline, umepata tiketi?
Bosi huyo anapiga simu.
Ndio. Akaniambia umepata tiketi? Nikamwambia ndio boss. Akaniambia basi fanya hima, umesema unaenda Moshi, unaenda kumsalimia baba yako? Nikamwambia ndio, baba amekuwa mgonjwa na ni muda mrefu tangu msiba wa mama Januari sijaenda tena. Akaniambia wewe nenda tu kafanye kazi, nenda kamsalimie baba. Yaani huyu binti ofisini kama nimemweka, yani usichukulie, lakini kama nimemweka tu, yani nimejikuta tu simuamini tu, yani sina imani naye. Nimemweka tu hapa awe ashike kama hizi muda huu utakaoenda nyumbani, ukirudi uendelee na kazi yako.
Amina, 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 amina. Weka makofi, weka makofi, weka makofi. Yes.
Nikashangaa imekuwaje, nikasema labda sio anaongea tu labda hivi vipi. Nikaenda Moshi. Wakati nimeenda Moshi pia hivyo hivyo, sikuonyeshaga kinyongo kama amenifukuza kazi. Nikawa baadhi ya maclients nilikuwa na mawasiliano nao, walikuwa wananipigia simu, akinipigia simu ananiunganisha, kuna clients fulani wanahitaji hivi, na mimi namtumia zile namba. Hivyo wakajikuta ananihimiza mara kwa mara, unakuja lini? Nikamwambia nitakuja wiki ijayo.
Na baada ya kurudi sasa umefika hapa, mambo yamekuwaje?
Baada ya okay fine, nilikaa kule Moshi, baadaye akawa ananihimiza yeye mwenyewe mara kwa mara, tufanye kazi, rudi tufanye kazi.
Rudi, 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 rudi.
Akamtumia sekretari yule ambaye alikuwa pale ofisini, akamwambia mpigie Caroline, ampigie simu yake, sijui inakuwa namna gani. Nihimize hawahi kufanya kurudi haraka. Niliporudi akanirejesha kazini.
Kwa hiyo amerudi kazini. Amerudi kazini. Weka makofi, weka makofi yanayopendeza. Weka makofi ya hasira.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kuwa amenitendea sana. Mimi nilikuwa na mtu wa hasira, lakini najikuta bosi wangu alikuwa ni hasira, lakini kwa ile moyo wa maombi ya madhabahu hii, mama yangu Nabii Oliver umenishusha.
Amen, amen.
Nilikuwa nimekuwa mdogo, nimekuwa na heshima, nimekuwa na nidhamu, sina hasira tena za haraka.
Kwa hiyo unaamini kwamba kuna neema ya kinabii ambayo inatembea juu yako?
Kuna neema kubwa sana ndani ya madhabahu hii. Namshukuru sana Mungu, namwamini sana Mungu wa madhabahu.
Umeamini? Unamwamini Nabii Oliver?
Namwamini kuliko pita maelezo.
Kuna watu wengine hawaamini manabii, unawaambiaje hao watu?
Yaani wamechelewa kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa siaminiki, lakini baada ya kukutana na Nabii Oliver maisha yangu yamebadilika.
Wamechelewa kabisa. Amina, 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 amina.
Umesema ulikuwa na nini? Na hasira.
Alikuwa na hasira.
Ulikuwa ufai.
Ndio.
Ulikuwa na mambo mengi.
Ndio.
Mtu uliyekuja kanisani, simama kwa miguu yako. Napenda nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Napenda nifanane nawe Mungu aliyemsaidia udada akusaidie. Oh, natamani nifanane nawe Yesu, maisha yangu. Napenda nifanane nawe Yesu, moyo Baba, moyo Badilisha tabia yangu.
Badilisha tabia yangu.
Badilisha mwenendo wangu.
Badilisha mwenendo wangu.
Niwaze kama wewe.
Niwaze kama wewe.
Nitende kama wewe.
Nitende kama wewe.
Katika jina la Yesu.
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 Amen.
Amen.
Imekuwa unaweza kuketi.
Dada Caroline.